Chali chali Mwambino chali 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 Mwambino chali amienda Uganda Mwambino chali. Yeye mwenyewe ndo unajua bana, hizi nyimbo muda mwingine wanaziimba, wanajiimbia wenyewe wasanii. Msanii mkubwa mimi na hela mimi na watu mimi, Uganda pale pamemshindwa. Ah, usicheke PTV. Sawa. Anataka kuonesha bado transformer ya muziki anayo yeye. Sawa bana. Kumbe switch anayo Makonde. Sisi tunataka utupostie show yako ya Uganda. Msitueditie.
Kwani bado hajaposti?
Wasitueditie.
Waedit nini sasa hapo?
Oh, tunajua bana wale mabingwa kufanya mambo hayo.
Kwani wewe wanaedit show?
Mara kibao tu tunaona. Mimi nilikwambia Makonde akirudi tu mjini hapa, watu wataamka, sio umeona? Makonde karudi, huyu anatoa ngoma mpya, huyu amemshirikisha huyu, mara Mwijaku yuko huku, mara yuko huku, mara yuko huku, mara challenge fulani.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Bwana, wanakwambia mambo ya Uganda, mambo ya Uganda, wengi mmeona Diamond Platnumz msanii wetu huyo alienda Kampala Uganda, jamaa akapiga show, show imeenda vyema kabisa. Mzee wa nenda kamwambie alikuwepo Uganda, nikasema nimtafute hapa MENEJA Dingano. Bwana MENEJA Dingano, habari ya saizi meneja?
Safi kabisa.
Kwema kama kawaida.
Kwema. Kama kawaida.
Tumekutana kwenye kipaza cha PTV Tanzania. Bwana, kwanza hongera sana kwa kunipokea siku ya leo mimi kama PTV Tanzania ili kuzungumza na wewe ama nizungumze na wewe kuhusiana na show ya mwanamuziki Diamond Platnumz, jinsi alivyokiwasha pale Kampala Uganda. Karibu sana uzungumze, lakini pia uambie mafansi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wapate ufafanuzi kutoka kwako. Ulionaje show ya Diamond Platnumz pale Uganda Kampala? Karibu.
Uganda.
Jamaa alikuwa Uganda alikiwasha kweli kweli.
Sasa simuona kwenye page za udaku show imeboma. Show imeboma.
Imebuma imekuwaje tena hiyo?
Mimi sitaki kujua. Ila mimi mpekuzi nimeangalia kwa kina, nimeona hamna kitu. Kwangu mimi show is poor. Show haijaenda viral, show haijaenda mwenyewe anavyotaka, show haijaenda sisi tunavyotegemea. Show kwa kifupi imebuma. Yaani kwa maelezo sahihi, show haijaenda kama vile tunavyotarajia. Viwanja viwanja tu kibao mle ndani. Au sio bwana? Msanii mkubwa mimi na hela mimi na watu mimi, Uganda pale pamemshindwa. Ah, usicheke PTV. Sawa? Hapa tunaongea kwa maumivu makali. Mimi mwenyewe nimeumia kweli kweli yani. Kwa nini bosi wetu Mwambino kachezea mabanzi Uganda? Hapa lazima tueleweke wazi. Narudia tena, upepo wa Mwambino kwa sasa hivi kwishnei.
Hiyo ni kwa mtazamo wako wewe.
Sio kwa mtazamo wa kwangu mimi. Wewe mwenyewe PTV unajua.
Mimi sifahamu kwamba
Na mafans, mimi najua bana, unafahamu vizuri. Si ndio maana umekuja bana. Utake udaku, au sio bana? Show imepotea. Sio bana? Mafans wameona kilichotokea. Peji za udaku wenyewe wameona. Peji za udaku zile nyota 5 za Tanzania zile. Zimeona, zimeposti. Kama panya mabaka, viwanja viwanja vingi. Manake show haikukaa sawa. Na ukitaka kulijua hilo, wameposti mpaka sasa hivi. Ndevu wameposti. Mwambino mpaka sasa hivi hajaposti, anaposti vitu vingine kabisa. Baada ya kutupostia show yake, anaposti mambo mengine ambayo hayamuhusu. Sisi tunataka utupostie show yako ya Uganda. Msitueditie.
Kwani bado hajaposti?
Wasitueditie.
Waedit nini sasa hapo?
Oh, tunajua bana wale mabingwa kufanya mambo hayo.
Kwani wewe wanaedit show?
Mara kibao tu tunaona. Sawa. Sasa okay, ile show ya Uganda jana nani kapost? Sijamuona mwandishi yoyote ambaye amepost ile show kwamba imebang. Bana Mwambino avunja rekodi Uganda. Au Mwambino aondoka na kijiji chake Uganda. Mbona sijaona mimi?
Kwa hiyo rekodi haijavunjwa Uganda.
Rekodi mchezo. Baba, nimekuambia katika Afrika Mashariki nchi ngumu Uganda. Hasa kwa Uganda ninavyojua mimi, sio kwa Mwambino. Mwambino ni msanii mkubwa. Kwa nini hajajaza Uganda? Kwa nini hajajaza Uganda?
Hajaja.
Tunasema tusiwakompare na kina Bana na kina Wizkid. Tuachane na kina Bana. Yale majanti makubwa kabisa ndio Uganda. Uganda watu hamna. Tungesema wameenda Ivory Coast sawa, Nigeria sawa, Uganda jirani yetu hapa Chali.
Eh?
Krishna
Chali.
Chali.
Kwa hiyo ulikuwa attention ama jana usiku ulikuwa macho unaangalia jinsi gani
Wala sikuwa macho. Niwe macho kwa sababu gani? Naache kulala usingizi mimi? Niwe macho? Yaani ningekuwa macho sawa bana, kama ile show Mwambino angejipanga. Unajua tatizo la Mwambino muda mwingine anakurupuka. Unaona? Anataka kuonesha watu kwamba ye bado yupo, kumbe hayupo. Anataka kuonesha watu kwamba hanajua, kumbe mipango ya kujua wameiteka watu wengine. Sawa? Anataka kuonesha bado transformer ya muziki anayo yeye. Sawa bana? Kumbe switch anayo Makonde. Kwa hiyo siwezi kulala usingizi eti kwa sababu tu Mwambino ameenda kupiga show Uganda, wakati nilikuwa najua, kwa sababu kamati yangu ya ufundi kaniambia babu lala tu, hamna kitu huko. Nimewasiliana na wanangu bana, vipi huko Mwambino ana shine? Ambia sio kweli, mtaona nyinyi wenyewe. Peji za udaku zitaonyesha. Maana nikikutumia Mwambino itaonekana labda mimi Getegwani au Dingano mieusho. Mtaona kwenye peji za udaku kilichotokea Uganda. Wewe lala usingizi asubuhi, washa data. Nimelala usingizi asubuhi, nimewasha data, nimecheki, nimeona official mtano, nimeona Kalimama story, nimeona bongo nini sijui. Hamna kitu, maskini ya Mungu. Sawa bana. Na kwa nini mpaka asubuhi show hawajaposti? Na Mwijaku mimi nimeona kwenye page ya Mwijaku asubuhi nilipoamka. Anasema show imebuma na hamjaposti. Mnataka muedit show ili mtupostie. Sawa bana. Tumeshajua kilichotokea. Imeisha hiyo, ishapita.
aliandika Mwijaku.
Nenda kwenye post ya Mwijaku.
Nimeona hapa kwenye Instagram ya Mwijaku, Mwijaku anasema kwamba Mwambino, mbona unakaa kimya Uganda, nasikia chali au unasubiria kuedit na za wananchi pale Jangwani? Hehe, nacheka kama mazuri vile.
Alo chali chali, Mwambino chali. Amienda Uganda, Mwambino chali. Yeye mwenyewe ndo unajua bana, hizo nyimbo muda mwingine wanaziimba, wanajiimbia wenyewe wasanii. Show haijaenda viral. Sawa bwana. Wakati wenzake wanaenda kupiga show nchi za watu wanajaza watu. Ndio sijui. Ndio maana kila siku mnasema sijui Nigeria wametupita, sawa Nigeria wametupita. Kibongo bongo jirani yetu pale Uganda kwa 7. Kwishne, hamna kitu. Watu hamna. Viwanja viwanja tukibao. Sasa wewe Mwambino kuacha watu viwanja viwanja ndani.
Kwani kuna magepu pale ndani?
Wewe hujaona? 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 Bado. Angalia vizuri babu. Utaona kila kitu kilichofanyika. Mimi siongei sana. Na mimi sasa kuongea sana leo. Pages zinaongea, show watu wameiona. Wataongea wenyewe.
Waongee wenyewe.
Waongee wenyewe. Mimi sinaongea sana.
Lakini sawa, kwa mtazamo wako nasema kwamba show ya jamaa imebuma, na ukiangalia mapokezi ya Diamond Platnumz pale Uganda yalikuwa ni makubwa kweli kweli, mpaka pale jukwani walikata keki pale. Mpaka keki imekatwa jukwani pale.
Sisi hatutaki keki. Sisi mafansi wa TZ hatutaki keki. Tunataka umati wa watu. Keki kata sawa. Kata mbilimbi sawa. Kata mshumaa sawa. Sisi tunachokitaka sisi, ukishamaliza mambo yote hayo ambayo umeniuliza wewe hapa, tunataka ukienda stejini tuone kile ambacho umeandalia mafansi wa Uganda stejini. Mwisho wa siku chali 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 na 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 wote imepigwa chali. Na hawajaposti mpaka sasa hivi. Tunaongea kana Dingano hapa mpaka sasa hivi.
Hawajapost.
Tuli. Nimeona kale mama story pale kachanika, Nikima story kachanika, official mtani kachanika, bongo nini kachanika, udaku wote. Na walikuwa wanamsubiri yeye.
We.
Kwa sababu Makonde sikachukua pointi 3, unamweka pembeni. Unasubiri pointi 3 za Mwambino. Amechukua pointi 1 tu Uganda.
Najua kuna watu ambao wanakuona meneja kama kichaa hivi kusema kwamba show ya jamaa imebuma.
Na mimi natamani wanione kichaa kwa ukweli wangu.
Wewe hujavuruga akili.
Na mimi nivurugwa akili. Babu vipi wewe?
Unavyoongea hivi watu wanaweza kukushangaa hivi kwamba
Sawa, wanishangae, lakini mimi sinaongea kitu ambacho kipo wazi.
umechunguza.
Kwani mimi sisi tuna maono, macho, tunaangalia. Show ikienda tofauti tunaongea ukweli. Show ikienda vizuri tunakusifia. Na si nimeongea toka juzi hapa kwamba sisi tunamwombea Mungu wa Uganda ampokee vizuri, show iende salama. Show imeenda salama, lakini kilichotokea sawa bwana, mpira wa penalty umepigwa juu, sio kwenye nyavu.
Unasemaje?
Yaani penalty iliyopigwa jana Uganda kama penalty za Mayele. Mayele ukimpa penalty ujue mpira wa Vikitown.
Kwa hiyo Mayele amekosa penalty Uganda.
Wala, kumbe umenielewa mpango. Yes, kitu kama hicho. Abu tulia juu. Wenyewe wanasema tungulia juu. Kwa hiyo jana ukiangalia kwenye ule ukumbi aliopiga show Mwambino hamna kitu mzee baba. Kama unakataa naenda kwenye peji ya viongozi wake, naenda kwenye peji ya machawa wake. Tuli, peji moja tu ambaye imetikisa Mwijaku mchana ukweli. Mapua kama mimi mpaka sasa hivi hajaamka. Kila kiangalia la ataongea nini? Inaonekana waandishi wamemwendea asubuhi asubuhi kwa hajaamka mpaka sasa hivi. Ama ambao ifu bana mimi nimesafiri. Umesafiri huko ndani gari tunaiona. Toka duniani huku waambie ukweli mafans, nini kimetokea kule, mmechezea makofi au mmechezea KO? Vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku show
Kwa nini unapinga harakati za mshikaji
sipingi harakati za mshikaji. Napinga harakati za yeye jinsi gani anavyochezea mabanzi. Alafu anatuaminisha yeye ni mkubwa. Sasa ukubwa wako kwa hapo unajua, hebu sikiliza. Bana Nigeria kwamba mimi mkubwa. Nigeria kwamba mimi ni mkubwa.
Nigeria?
Kwa mfano bana akasema bana mimi ni mkubwa. Unampinga bana. Nigeria unataka kumpinga? Unampinga vipi jamaa anajaza watu UEFA Paris pale Marekani anapiga show siku mbili. Wazungu wamelala pale, wanaamka tena kula mbege, wanaamka tena kula mbege, wanaamka tena. Janti siku hizo mbili kwenye uwanja mkubwa duniani.
Labda akina Burna Boy.
Wale ndio wasanii wakubwa. Jana angejaza watu kijiji Uganda, nikasema yes, Mwambino anarudi kwa nguvu zote.
Kwa hiyo kwisha habari.
Mimi sitaki kuongea sana, nimeshazungumza babu. Unaona mpaka sasa hivi unanichimba kuishi na kuisha habari, nimekuambia Kushney. Maana Kushney umeshaelewa. Hamna kitu. Tuwaachie madogo janja hawa kina Mario, kina Harmonize, kina nani, kina nani, kina sijui kina nani hawa. Waendelee kuvibe. Waendelee kupeperusha bendera. Kuna muda ukifika utulie. Mwambino kuna uwekezaji mbaya anafanya vizuri tu. Kwenye uwekezaji kwa hapa ajira vijana, hiyo nampa point 6. Kwenye kuandika na kubang bang. Huku biashara imeshaisha. Umeelewa sijui? Awachie vijana waendelee kupeperusha muziki. Hilo ndio ombi langu mimi.
Kwa hiyo awachia akina Konde Boy.
Au akitaka kufanya kitu akae kimya. Tuone tu vitendo. Maana ukipiga kelele watu wanakuchungulia, watu wanajiandaa wakupokee vipi? Umeelewa sijui? Kwa bora uchune tu.
Mwezi wangu
Wow, mwezi wangu. Watu wanapovuruga mtandaoni huko sasa hivi. Sasa mtandao umechafuka sasa. Mimi nilikwambia Makonde akirudi tu mjini hapa watu wataamka, si umeona? Makonde karudi, huyu anatoa ngoma mpya, huyu amemshirikisha huyu, mara Mwijaku yuko huku, mara yuko huku, mara yuko huku, mara challenge fulani. Bwana yule ana challenge wapi na wapi? Lakini challenge yani vurugu juu ya vurugu, kwa sababu umewavunjia heshima. Uweze kusema toka mwaka na mwaka, sijui mwezi na mwezi wa saba mpaka yani mwezi wa saba mpaka na mwezi wa 12. Hii miaka yote ya kwako. Kwamba hapa mjini hapa kuna vilaza, mna wasanii au baba, kuna wasanii wanaumiza, wanaimba. Hebu angalia toka ongea yeye. Kila akikaa watu wamemtia kofi amerudi chini. Kila akikaa hapa anaposema yeye wamemtia kofi amerudi chini. Mara watoto wanaimba mtaani, mara huko amekuja huyu, mara huko amekuja huyu. Sasa pale Makonde bado hajafyetua matofali yake ya kuchoma. Unajua matofali ya kuchoma yakikurupuka yale mjomba. Umeona mtandao ulivyochafuka sasa hivi? Makonde hayupo pale. Hajatia neno. Kaanza mkia tuna Msodoki na mwenzake Lunya, mara amekuja Mario, mara akaja yule mwingine yule, mara akaja nani, Instagram imechafuka. Watu wanacheza challenge, watu wako busy na mtandao na nyimbo ya jamaa, watu wapo Uganda. Yaani watu wako busy na nyimbo mpya zilizotoka katikati hapo na challenge zao. Watu macho yao kuwepo wapi? Uganda. Ndio maana show imefanyaje? Imefeli.
labda Uganda angeenda nani angejaza?
Angeenda nani? So angeenda nani? Kwani Makonde alienda wapi mara mwisho kabla hajaenda Marekani? Sio kaondoka na kijiji pale. Sasa je? Akina Eddy Kenzo akina nani wote sasa muondoka nao pale?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.